Kuna huu msemo unaosema kwamba maisha yanaweza asikupe kile unachokitaka, bali maisha yakakupa kile unachokistahili. Na hicho ndio kitu kilichomtokea huyu dada yetu aitwaye Ife. Ife bwana anatamani sana apate mtoto, ila kila akipima anagundua kwamba hajanasa. Kitu hicho kinamtesa na kumfanya ajisikie vibaya sana. Alipomaliza kunawa na kurudi chumbani kulala, mumewe Gabriel alimsogelea na kumpakata, ila usingizi hauji kabisa. Anaendelea kuwaza, akionekana mwenye kukosa amani na furaha. Alipopitiwa na usingizi, moja kwa moja alisafiri kuelekea kwenye ile sayari ya ndoto. Anaota akisikia sauti ya mtoto anayelia. Akashuka pale kitandani na kumfuata alipokuwa amemlaza. Akaanza kumbembeleza huku akimwimbia, mtoto mzuri, kwa nini unalia? Usijali mwanangu, mamako niko hapa. Mtoto mzuri, kwa nini unalia? Usijali, usijali, mama niko hapa. Anambembeleza mtoto hadi ananyamaza. Akaja kushtushwa na sauti ya mumewe Gabriel akimuita na kumwambia kwamba amemwandalia chakula cha asubuhi. Gabriel aligundua kwamba mkewe haipo vizuri, akaweka chakula pembeni na kumsogelea na kumuuliza anajisikiaje. Ife alizuga na kudai kwamba yuko poa, ila Gabriel alipomweleza kwamba ameona kile kipimo cha ujauzito, moja kwa moja Ife alianza kulia. Gabriel akimbembeleza akimwomba aache kulia. Imekuwa negative tena. Tutajaribu tena. Tumekuwa tukijaribu kwa miaka 3. Tutaendelea kujaribu na vipimo vinaonyesha tupo sawa. Gabriel alimkumbatia mkewe kwa muda huku akimbembeleza. Sikia mpenzi, tizama, najua ni kiasi gani tunahitaji mtoto. Tutampata, sawa? Na nakuahidi usitoe ahadi ambazo huwezi timiza. Movie inaitwa Checkmate of the Heart na inapatikana kwenye YouTube channel ya FEEMPIPO. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikualike uweze kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu zilizo bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare. Unayemtega sikio ni mimi Area Shadrack Kamangila, the guy from East Africa. Twende kazi. Kutokana na hali ya Ife, mumewe Gabriel aliomba asiende kazini, abaki nyumbani. Ife akakataa, akidai hali aliyonayo haiwezi kumruhusu kubaki nyumbani peke yake. Gabriel alimuelewa na kumkisi kwa hisia kali, akamwambia kwamba inabidi aende kazini. Jamani daktari, hivyo ilimlazimu kuondoka na kwenda kazini. Kwa wale ambao mnafanya kazi hizi, na imani mtanielewa, hasa kwa vile viapo mtu anavyoapa kwa miaka ya mwisho, ukisema kwamba katika mvua kali na ladu za kutisha utatoka na kwenda kuwahudumia watu, utadiriki kuwaacha wako wakiwa wagonjwa, uende huko kuokoa maisha ya watu. Mwenyezi Mungu awabariki wale wote wanaofanya kazi zinazohusiana na kuokoa afya za watu. Upande wa pili tunamuona huyu jamaa aitwaye Philip amemleta binti yake kumsajilisha kwenye klabu inayofundisha watoto wadogo kucheza mchezo wa sataranji. Na hapa ndipo anapofanyia kazi Ife, ila alimkuta rafiki yake Amaka ambaye ni mfanyakazi mwenzake. Amaka alimpokea Philip na kufuata taratibu zote za kazi. Alipomletea faili ili akasaini, alibaki akimchungulia. Ni kama Amaka kamuelewa jamaa. Philip alipomaliza kusaini, alimwambia kwamba atakuja kumchukua mida ya saa 12 jioni. Amaka alimjuza kwamba wao huwa wanafunga saa 10 jioni. Basi Philip akasema kwamba haina shida, mida atakuja kumchukua. Alimwaga binti yake akimwomba awe mtoto mtulivu, huku Amaka naye akiendelea kumtoa wasiwasi kwamba yupo mikononi salama. Philip aliondoka zake huku Amaka akiendelea kupiga chabo. Alimtambulisha yule mtoto kwa watoto wenzake, wakamkaribisha kwa upendo na furaha kubwa. Ghafla Ife alirejea. Baada ya kusalimiana, Amaka alimjuza kwamba amepata mwanafunzi mpya na kuanza kumwambia jinsi gani Philip ni handsome na alivyomtamani. Ife hakuonekana kufurahishwa na maneno ya rafiki yake Amaka. Amaka akasema, nilijua ungenitazama hivyo, ila nikwambie ukweli, nishachunguza, hajavaa pete. Ife alimkumbusha kwamba sio kila mwanaume aliyeoa anavaa pete, hata mume wake Gabriel pete havai. Ingawa Ife hakuonekana kumuunga mkono rafiki yake Amaka, yeye hakujali. Alionekana kukazia kwamba atafanya juu chini ampate Philip. Mida ya jioni Ife aliporudi nyumbani, alimkuta Gabriel amesharejea. Jamaa alimpokea kwa mbwembwe na kumjuza kwamba ameshapika. Ife alipoona kile chakula, alifurahi na kusema kwamba mshikaji ameandaa kama siku ya date yao ya kwanza. Gabriel alimsogelea na kumwambia kwamba anajua kitakachofuata. Moja kwa moja Ife alionekana kupoteza furaha. Gabriel akamkumbatia akimtuliza. Ife alimshukuru. Gabriel akamkumbusha kwamba yeye ndo wake wa milele. Ife akaongezea akisema katika haya maisha na atakayokuja. Alimkaribisha mezani na kumkokotea kiti akakaa. Jamani, mapenzi ni matamu. Cheki watu wanavyodekezwa. Ife anaanza kuonja chakula, Gabriel akiwa na shauku kubwa sana, akitaka kujua mke wake atasema nini kwa vile alivyopika. Ife alimsifia, jamaa akafurahi sana, akamiminia hata juisi. Mapenzi mbashara. Mida ya kulala, Ife hapati usingizi.
Baada anazidi kukumbuka kuhusiana na ile ndoto, huku mawazo yakimsonga. Asubuhi yake alipofika kazini, Amaka alimfuata na kuendelea kuongelea Philip, akisema kuwa jamaa alivyokuwa anamtizama ni kama naye anamuelewa. Bado Ife anaendelea kumkata lijicho, ishara ya kwamba hakubaliani na maneno anayosema. Amaka alipoendelea kumwongelea Philip, Ife alinyanyuka na kumfuata yule mtoto wake Philip na kuanza kuongea naye, akimuuliza kwa nini hayupo anacheza na watoto wenzie. Yule mtoto alimjibu kuwa hapendi kulukaluka. Vipi kuhusu sataranji? Wote nimecheza nao na nimewashinda. Kweli? Basi acha tucheze. Wakawa wameanza kucheza. Unachotakiwa kujua ni kwamba huyu mtoto ni mtoto wake Ife, na Ife hana habari kabisa, na Philip ni ex wake Ife ambaye alikuwa anapendana naye kabla ya kukutana na Gabriel. Mchezo wa kwanza ulipoisha, Ife alimpongeza yule mtoto kwa kushinda. Yule binti mdogo akasema, hapana, umeniruhusu nishinde na sio kitu kizuri. Ife alikataa akidai kwamba hajamruhusu. Mtoto kumbe anajua, akamwambia babangu hajawahi kuniruhusu nishinde. Anasema kiniruhusu sitaweka juhudi na jitihada za kuweza kunifanya nicheze vizuri zaidi. Ife alikubaliana naye, akamwambia kuwa babake ana akili sana, akamwomba wacheze tena. Yule mtoto akamsisitiza asimruhusu ashinde. Ife akasema sawa. Raundi ya pili bwana, Ife alishinda. Yule mtoto akampongeza. Ife alimuuliza yule mtoto ikiwa ni babake alimfunza kucheza, akasema ndiyo. Ife alimwambia kwamba mtu mmoja muhimu alimfunza kucheza. Yule mtoto akamuuliza, nani, babako? Hapana, rafiki. Ambacho akijui ni kwamba huyo aliyemfunza huyo mtoto ndo kamfunza yeye, maana Ife mwenyewe alifunzwa na Philip kipindi bado wanapendana. Ife naye alimpongeza yule mtoto kwamba anajua kucheza. Mtoto akamwambia nataka kucheza kama wewe, basi usijali, tutaanza kesho. Ghafla Philip akawa ameingia. Mtoto wake alinyanyuka na kumkimbilia. Amaka alimsalimia huku akinyanyuka kwenda kuchukua begi ya mtoto. Ife alipogeuka na kukutanisha macho, wote hawakuamini. Kila mmoja wao alibaki amezubaa, wakiangaliana kwa mshangao mkubwa. Amaka naye akawa haelewi kinachoendelea pale. Philip alimuuliza binti yake ikiwa ipo sawa, akasema ndiyo, shangazi Ife ni mchezaji mzuri sana na amesema hata mimi pia najua kucheza. Philip alimwamuru binti yake achukue begi waondoke. Hata bila kuaga wakaondoka. Amaka alipoanza kuhoji kinachoendelea, Ife alivaa viatu vyake, akachukua begi na kusepa. Usiku tena Ife aliota ile ndoto, ila raundi hii aliota mtoto akimuita, huku akijaribu kufuatilia sauti inapotokea. Hakuweza kumwona mtoto, ila anasikia sauti ya mtoto ikiendelea kumuita. Ife akasema, uko wapi mtoto wangu? Niambie nije nikufate. Sauti ya mtoto inaendelea kumuita. Akawa ameshtuka ghafla kutoka usingizini. Usingizi ulikata. Akaanza kukumbuka kilichotokea mchana, jinsi alivyomwona Philip. Bado haelewi kinachoendelea. Yeye anachoamini ni kwamba Philip ameshaoa na ana mtoto tayari. Ambacho hakijui ni kwamba yule mtoto ni mtoto wake wa kumzaa. Siku iliyofuata Ife alipofika kazini, watoto walimkimbilia na kumsalimia. Amaka naye alinyanyuka na kumwomba mueleze kilichotokea siku ya jana. Ife akasema kwamba hakuna kitu chochote. Alimwambia, tizama, yule binti hayupo hapa. Kitu gani kinachoendelea? Ife aliendelea kukataa, akisema hajui anachokizungumzia. Amaka alimkumbusha kwamba ni rafiki yake, so yupo tayari kumsikiliza. Ife alionekana kutokuwa tayari kuongelea chochote na kumwambia kwamba wana kazi nyingi za kufanya, hivyo wafanye kazi. Siku hizi Ife hapati usingizi, anabaki tu akiwaza. Anapata ndoto asiyoielewa, na huko anamwona Philip na mtoto. Yeye na mume wake wanajaribu kupata mtoto, hawapati mtoto, na vipimo vinasema kwamba wote wako sawa. Hii hali ikawa inaendelea kumtesa sana. Hata akifika kazini haonekani kuwa na furaha na amani. Amaka akiwa na watoto anacheza, yeye anaonekana kujitenga, huku akiendelea kukumbuka siku ile Philip alivyotokea. Baada ya siku chache, Ife na Amaka wote wakiwepo kazini, Amaka alimfuata Ife na kumuuliza, hivi unataka uniambie tu ni swali lililojitokeza? Yaani ghafla hivi hivi baba yake na yule mtoto asipokee simu zetu? Au kuna kitu utakuwa unanificha? Ife alimkanya aache kuendelea kumuuliza maswali ambayo hana majibu yake. Amaka akasema huenda majibu anayo ila hataki kuyatoa. Ife alimwambia kwamba hana chochote cha kumwambia. Haya, nakubaliana na wewe. Ife aliponyanyuka na kujiandaa kuondoka, Amaka alimuuliza, unakwenda wapi Ife? Amaka, kuna shughuli fulani inabidi nifanye, tutaonana baadaye. Moja kwa moja Ife alielekea kwa Philip. Alipofika akagonga, mlinzi akatoka na kumuuliza. Alijitambulisha, akadai kwamba anataka kuonana na Philip. Mlinzi alimwomba amsubirie kwanza, akaingia ndani. Aliporudi akamruhusu kuingia. Tunamwona Ife ameshazama ndani, huku Philip naye akishuka kutoka chumbani. Alipomwona alishtuka na kuanza kumuuliza na ujasiri gani kuja pale. Ife alimsalimia kwa mshangao, maana haelewi kwa nini jamaa atakuwa anamkaripia. Philip alitaka kujua amefuata nini. Ife alitaka kujua kwa nini alimtoa mtoto kwenye klabu yao na kumwambia kwamba sio sawa kumwadhibu binti yake kutokana na historia yao. Miaka 5 ulitukimbia kwa miaka 5 na leo unakuja hapa kunifundisha jinsi ya kumlea binti yangu. Nini? Ulipotea.
Ila sio mimi niliyemtelekeza mtoto mchanga kwa masaa 3 hospitalini. Unaongea kitu gani? Naongea kitu gani? Oh, unajifanya hujui? Hapana, sikuelewi. Hunielewi? Ife, hunielewi? Sawa, sawa. Acha nikukumbushe. Ulikuwa na mimba yangu. Namaanisha mimba ya mtoto wangu. Ukamzaa mtoto wangu na ukimbilia kwa mama yako ukimwacha mtoto wangu hospitalini. Usisubutu. Nisisubutu nini? Mtoto wangu alifariki. Hayo ndiyo unayojiambia? Hapana. Hapana, ni mtoto wangu alifariki. Mama yako na daktari. Bado unaongea uongo. Wakiwa bado wanalumbana, Mama Philip akawa ametokea na kuanza kuuliza anafanya nini huyo hapa. Ife aliendelea kumweleza Philip kwamba anachomwambia ni kweli. Mama yake alimwambia mtoto wake amefariki. Philip akawa haelewi kwa nini anasema uongo mbele ya mama yake. Ife akamtaka muulize mama yake mwenyewe. Philip akawa kama haelewi, akamgeukia mama yake. Mama, niambie ilikuwaje? Maana uliniambia alimtelekeza mtoto. Mama yake akakiri kwamba alimuiba mtoto. Wote walihamaki. Ife akaishiwa hadi nguvu na kukaa. Mama yake aliendelea kusema kwamba alifanya hayo kwa kumlinda kijana wake. Asingeweza kumruhusu kijana wake amuoe binti wa mfanyakazi wake wa ndani. Mama, unaongea kitu gani? Ulimtenganisha mtoto na mama yake, ukanidanganya pia mimi. Mama yake anaendelea kusisitiza kwamba hakufanya makosa, alikuwa akimlinda kijana wake, na ndio maana hata mama yake na Ife alikubaliana naye. Wote waliendelea kupigwa na mshangao. Ife akimuuliza amwambie ikiwa anaongea uongo. Oh, kwa hiyo nadhani mama yake alipataje pesa nyingi haraka namna ile? Mama, ulidiriki hata kulipa pesa? Ife aligundua kwamba ndio maana hata alipata pesa ya kusafiri, na mama yake akawa hapendi waendelee kukaa maeneo yale. Ife alinyanyuka taratibu bila kuongea chochote, alichukua begi lake na kuondoka. Alitembea taratibu akionekana mwenye maumivu makali sana. Hata mlinzi alipomwona alibaki akishangaa, huko ndani kutakuwa kumetokea kitu gani? Maisha yana mafumbo na vitendawili vingi. Kuna kipindi unajikuta unaishi maisha kama ya sinema. Philip alimgeukia mama yake na kumwambia akusanye kila kilicho chake aondoke, atakaporudi asimkute mle ndani. Ni mida ya asubuhi. Dr. Gabriel yupo tayari kuelekea kazini. Akamwamsha mkewe Ife ili naye asichelewe kazini. Alimuuliza ikiwa yupo sawa. Ife kasema ndiyo. Akamwambia una uhakika? Maana usiku mzima hukulala, ulikuwa ukijigeuza tu. Bado Ife alisema kwamba yuko sawa. Mumewe alimwaga kwa kumbusu, akaelekea kazini. Kila nafasi Amaka anayoipata anamuuliza Ife ikiwa ipo sawa, akitaka kujua hata ile jana alikwenda wapi. Baada ya Amaka tu kuuliza vile, Ife alianza kulia. Amaka akamkimbilia na kumuuliza kuna nini? Baada ya kukaa chini na kumsimulia kila kitu, Amaka alionekana kuchoka, akawa hata elewi cha kuongea. Alibaki akimhoji mara mbili mara mbili, hivi unataka kuniambia kwamba yule binti ni wa kwako? Ife alijibu kwa ishara akisema ndiyo. Amaka alipogundua kwamba Gabriel hajui chochote kuhusu kinachoendelea, alimtaka Ife amfahamishe haraka iwezekanavyo. Ife naye akamwambia kwamba anajua na atafanya hivyo. Amaka alimpa moyo na kumwambia kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Jioni Ife aliporudi nyumbani, alimkuta mumewe Gabriel akiwa amemsubiria. Baada ya kukumbatiana na kukaa chini, Gabriel aliona kabisa kwamba mkewe hayupo vizuri. Akamuuliza kuna tatizo? Ife alimtaka wazungumze. Mumewe akawa yupo tayari kumsikiliza. Ife alipotaka kuanza kuzungumza, Gabriel alipigiwa simu kutoka kazini. Akamwomba mkewe amuwie radhi aweze kupokea. Baada ya kuongea na simu ile, alimtaka radhi, akamwambia kwamba kuna emergency imetokea hospitalini, hivyo anatakiwa kuondoka, wataongea akirudi. Ife alikubaliana naye. Gabriel akamwaga na kuondoka. Siku iliyofuata Amaka alimuuliza Ife kwamba ameshamwambia mumewe. Alimjuza kwamba hakupata nafasi, maana mumewe alipata dharura na alivyotoka nyumbani asubuhi alikuwa hajarudi. Amaka alimkumbusha kwamba ni bora mwambie mapema. Ife naye akasema kwamba analijua hilo. Wakiwa bado wanaongea, ghafla Philip akawa ametokea. Amaka alipomuona alimsalimia na kuwapa nafasi ili waweze kuongea. Philip aliomba ikiwa inawezekana waweze kutoka wakae sehemu na kuongea. Ife alikubaliana naye, akachukua begi lake wakaondoka. Walipata nafasi ya kuongea. Philip akamwombea msamaha mama yake. Pia akamuuliza Ife ikiwa amebahatika kuongea na mama yake kuhusu kilichotokea. Ife alijibu kwamba anatamani ingekuwa hivyo, ila haiwezekani kwa kuwa mama yake ameshafariki. Philip alimpa pole, maana hakujua. Waliendelea kuongea hadi kukubaliana kwamba jamaa itabidi amrudishe binti yao pale shule, kitu ambacho kilimfurahisha sana Ife. Usiku Gabriel alimuuliza Ife alichokuwa anataka kumwambia. Ife alizuga akisema kwamba alikuwa ni mambo ya kawaida na yameshapita. Jamaa alipanda zake kitandani na kulala, akimwacha mkewe bado amekaa. Kuna hii siku bwana Philip alikuwa amekuja kumchukua binti yake. Akamwomba Ife ikiwa hatajali aweze kuungana nao waende kununua ice cream kwa pamoja.
Ife alifurahishwa na jambo ile, akamwomba msubiria aende kuchukua begi lake waweze kuondoka. Walipofika huko, Ife alimwambia Philip kwamba yupo katika ndoa takriban kwa miaka 3. Yeye je? Philip alijibu kwamba bado yupo single, ilibidi afocus katika kumlea binti yao. Aliendelea akimpongeza kwamba ameendelea kucheza mchezo aliyomfundisha, na sio kucheza tu, hadi kutengeneza pesa katika kufundisha wale watoto. Ife alishukuru na kumkumbusha kwamba yote ni kwa ajili yake. Philip alimuuliza ikiwa alifanya jitihada zote za kumtafuta baada ya kilichotokea. Ife alimweka wazi kwamba hakufanya hivyo, maana mama yake alimwambia kwamba Philip alimtuma mwambie hataki kumuona tena. Philip alimweleza kuwa alimtafuta sana, hata alipokuwa akitembelea mitandao alikuwa hapati chochote kuhusu yeye. Ife akamwambia kuwa aliachana na mambo ya mitandao na alipoanza kutumia alikuwa tayari ameshaolewa, hivyo akawa anatumia jina la mumewe. Ife alianza kuwa mwenye furaha akicheza na wale watoto, binti yake pia akiwemo. Vilevile alimtengea muda maalum akiendelea kumfunza na kumnoa vizuri. Mambo yameanza kubadilika. Kuna hii siku Gabriel alikuja kazini kwa Ife ili amtoe out wakapata lunch kwa pamoja. Alikuta mkewe hayupo. Baada ya Gabriel kuondoka, Amaka alikimbilia simu na kumpigia. Upande mwingine tunamwona Ife akiwa na Philip na binti yao. Wapo zao mahali wanakula raha. Hata simu ilipoita hakuipokea, alitoa sauti na kuiweka pembeni. Wanazidi kusherehekea tu, ni kama familia ishaungana tayari. Tunaona pia wote kwa pamoja wakiwa wanamfunza binti yao kucheza ule mchezo wa sataranji. Siku hizi pia Ife hapati usingizi. Sio kwamba halali eti anawaza, hapana, bali furaha, maana anazidi kuchezea simu yake akiangalia video na picha anazopiga akiwa na binti yake. Gabriel yeye anazidi kulala na hajui chochote kinachoendelea. Kuna hii siku bwana, Gabriel alifika nyumbani mapema. Moja kwa moja aliingia jikoni na kuanza kufanya maandalizi. Ilikuwa ni sikukuu ya anniversary ya ndoa yao. Jamaa yuko bize huko jikoni, bibi yupo nyumbani kwa Philip, anasherehekea na familia yake nyingine. Mtoto alipoanza kusinzia sinzia, Philip akamwambia ni muda wa kwenda kulala. Alipotaka kunyanyuka na kumpeleka chumbani kwake, Ife aliomba mpeleke yeye. Philip akakubaliana naye. Alimfikisha kitandani na kumsomea hadithi wanazosomea watoto kabla ya kulala. Kabla hajaondoka, yule mtoto alimuuliza swali lililogusa hisia zake. Kwa hiyo kuanzia sasa utakuwa mama yangu? Ife hakumjibu. Alimtakia usiku mwema huku akiendelea kutabasamu. Huku nyumbani, jamaa amefanya maunyama kibao. Yaani ameandaa kama meza ya kifalme vile. Kinachouma ni kwamba anazidi kupiga simu ila simu imezimwa. Alipofika nyumbani, Gabriel akiwa anamuuliza ametokea wapi, alianza kushangaa akimuuliza uko hapa? Mimi sikujua kwamba utarudi leo. Ife alianza kumdanganya kwamba alienda kumuona rafiki yake wa zamani aliyekuwepo safarini. Alipomuuliza kwa nini simu yake nayo haipatikani, alimdanganya eti simu imeisha chaji. Jamaa alikasirika, akamweka wazi kwamba ilibidi abadilishe shift na mtu mwingine. Hivyo akarudi nyumbani mapema ili aandae chakula kwa ajili yao, maana leo ilikuwa siku muhimu, siku ya anniversary ya ndoa yao. Mkewe alivyosikia vile alishtuka. Jamaa akamwangalia, oh, kumbe hata umesahau. Ife akaanza kujisogeza karibu akimwomba msamaha. Jamaa alimwangalia akamwambia happy anniversary, akaondoka zake. Asubuhi yake Ife alipoamka alijikuta kitandani peke yake, kitu ambacho sio tamaduni ya ndoa yao. Akiwa bado anatafakari, simu iliita. Kuangalia hivi, Philip ndo anapiga. Alipokea simu. Baadaye tunamwona ameshafika kwa Philip huku akisherehekea sikukuu ya kuzaliwa kwa mtoto wao. Mtoto alipomaliza kuzima mishumaa, ombi lake lilikuwa ni kwamba anataka Auntie Ife ageuke kuwa mama yake. Aliongea kwa sauti mpaka wakamshangaa na kumwambia kwa nini asingeongea kimoyomoyo. Yeye akamwambia kwani kuna utofauti? Ila alifanya makusudi ili na wao wajue kwamba anatamani sana Ife awe mama yake. Waliangaliana wakakubaliana kutumia fursa ile kumweleza ukweli. Philip alimwambia binti yake kwamba Ife ni mama yake wa kumzaa. Alivyomwambia kuwa mama yake ameenda mbinguni, alimdanganya. Binti yake alifurahi akiuliza ni kweli ni mama yake. Alionekana kuwa mwenye furaha kubwa sana. Akamuuliza, inamaanisha ndio unaanza kuja kuishi na sisi? Alimjibu hapana. Akamwambia ila ipo kwa sasa na anampenda sana. Kabla ya kuondoka, katika harakati za kufanya usafi, Ife alielekea jikoni. Akakutana na Philip mlangoni. Akipita kushoto, Philip huyo. Akipita kulia, huyo hapo. Akija katikati, bado wanakutana. Wakawa kama wanachezea movie za kina Sharukani hivi. Alimwangalia usoni, akamsogelea taratibu na kuanza kumchumu. Alimchumu akaona kimya. Basi kabidi azamie moja kwa moja. Mara ghafla Ife akamsukuma. Philip, haiwezekani. Siwezi kufanya hivi. Mimi ni mke wa mtu. Alipotaka kuondoka, Philip alimshika mkono, akaanza kumweleza jinsi gani anavyompenda. Philip alimwambia kwamba ana imani naye anampenda, maana amekuwa akimwangalia, inaonekana naye anampenda bado. Philip alijaribu kumshawishi, ila Ife akawa anakataa. Akamwambia haiwezekani, anampenda sana mume wake.
Philip akamwambia, lakini maneno yako ni tofauti na matendo, haionekani kama unampenda sana mmeo. Ife alimweka wazi kwamba yote aliyekuwa akiyafanya aliyafanya kwa ajili ya binti yao, sio kwa ajili yake. Alipopiga hatua, Philip alimtaka akiondoka asirudi kamwe. Yeye na binti yake hawawezi kuwa chaguo la pili. Ife alimkumbusha kwamba naye ni binti yake. Jamaa aliendelea kusimamia msimamo wake, akamwambia ukiondoka usirudi hapa kamwe. Kwa hasira alimfukuza hadi Ife akashtuka. Ife alipofika nyumbani aliamua kutubu, akamweleza kila kitu mumewe Gabriel. Jamaa alishindwa amini kipi, una mtoto wa kike? Ife alitaka kuendelea kujitetea akisema kwamba hata amegundua mwezi mmoja tu uliopita. Jamaa alionekana kuumizwa na kila kitu kilichokuwa kitendeka bila yeye kujua. Alidiriki kumwambia mke hamwamini tena, hivyo ampe nafasi ya kukaa peke yake. Ife aliendelea kuomba msamaha. Gabriel aliondoka zake akimwacha mkewe Ife na majuto. Jamaa alichukua gari lake na kwenda mbali na nyumbani, akiendelea kutafakari. Ife naye akiendelea kujuta kwa alichokifanya. Kuna kipindi unajikuta sehemu ambayo hata ukiulizwa umefikaje huwezi kujua, na ukiulizwa unatokaje unajikuta huna majibu. Hata alipokwenda kulala aliendelea kulia akiyakumbuka maneno mazito aliyotamkiwa na Philip. Aliamka asubuhi na mapema akaelekea kwa Philip. Alipofika akagonga mlinzi akatoka. Aliambiwa kwamba wote wametoka. Alijitahidi kumbembeleza mlinzi amfungulie aingie ndani. Mlinzi akamwambia bosi ametoa amri ya kwamba huruhusiwi kuingia humu ndani. Alipojaribu kufosi, mlinzi aliingia ndani na kufunga mlango wa geti. Ife alijikuta akilia, akipiga kelele na kumuita binti yake bila mafanikio. Alimfuata Amaka kazini. Amaka kazidi kumpa moyo, akilia akisema laiti angemsikiliza. Akafuata ushauri wake, ila alikuwa anaogopa na hakujua angemwambiaje Gabriel. Amaka alimwomba aache kujutia mambo ambayo ameshakwisha afanya. Alimpa moyo na kumwambia kwamba anaweza kumshtaki, maana hata mama yake pia alimkosea, hivyo atapata nafasi ya kuwa anaona mtoto wake. Hawezi kumchukua mtoto wake mazima namna hiyo. Mawazo yale yalionekana kumwingia Ife, ila alizidi kulia akimkumbuka Gabriel, akisema haoni dalili ya kwamba atarudi nyumbani siku za usoni. Usiku Ife akiwa amelala peke yake chumbani huku amejikunyata, aliposikia mlango ukifunguliwa, alikurupuka kitandani fasta. Umerudi? Gabriel alimtaka mkewe aache kulia.
Hakuna chochote kilichotokea kati yetu, nakuahidi.
Na kuamini. Kweli? Nimechukua muda na kutafakari. Ulitakiwa kuniambia. Nisingekuhukumu. Sikujua nifanye nini. Najua nilikukosea. Pia najua ni kiasi gani ulitamani kuwa mama. Hivyo sitakuwa kipingamizi katika hilo.
Unamaanisha nini? Ndio unataka kuniacha?
Ife, uliniumiza. Uliniumiza sana. Ila hiki sio kitu cha kuvunja ndoa yetu.
Oh, hutaniacha.
Baada ya kumkumbatia, Ife akasema anatamani pia kumzalia mtoto. Baada ya misukosuko, tunaona amani na furaha vimetawala. Wanaandaa breakfast kwa utani, ucheshi na furaha. Wakiwa bado jikoni, mlango uligongwa. Jamaa akatoka na kwenda kuangalia ni nani. Baada ya muda kidogo, Gabriel alimuita mkewe, akimwambia kuna mtu anamtafuta. Alipofika sebuleni, binti yake alimkimbilia na kumkumbatia. Aliongozana na baba yake pamoja na bibi yake. Baada ya Philip kusalimiana na Gabriel, alimwambia Ife kuwa binti yake alikuwa akimuulizia sana, akaona amlete. Pia alipomaliza kuomba msamaha kwa kila kitu alichokifanya, mama yake naye alifuata akiomba msamaha, akisema kwamba amekuwa kama mwanafunzi aliyefuata mwalimu kipofu. Pesa zake zilimfumba macho na kudharau maskini. Akatenda makosa magumu kusameheka, ila baada akawa anaomba samehewe. Alitaka hata kupiga magoti, ila Ife akamkataza na kumwambia kuwa kwa niaba ya mtoto wao ni lazima msamehe. Baada ya kuwasamehe walimshukuru. Philip alipotaka kusema kwamba atakuja kumchukua binti yake jioni, binti yake alimwomba aweze kulala pale. Jamaa akasema hana shida ikiwa mama yake ataridhia. Ife na Gabriel walikubali, basi wakamruhusu alale. Mtoto alifurahi sana. Gabriel alimsalimia mtoto wa mke wake na kumkaribisha ndani ya familia. Usiku Ife alimsomea binti yake kitabu hadi akasinzia. Alipomlaza vizuri na kufika chumbani kwa mumewe, alimkuta jamaa amemsubiria. Mshikaji alimweka wazi kwamba binti yake ni mrembo kama yeye, ana tabasamu lake, akili na ucheshi pia. Akamwambia kuwa hata kuwa mwongo, ana kawivu kidogo, anatamani naye amzalie. Mke wake akamwambia, nami nipo tayari, hebu njoo tutengeneze watoto. Una uhakika? Muda huu Ndiyo, we njoo. Moja kwa moja walianza. Baada ya mwezi mmoja tunamwona Ife akipima ujauzito tena. Alionekana kuwa mwoga. Mara ni mara nyingi ameshapata majibu asiyoyapenda. Baada ya kugundua kwamba ni mjamzito, alipigwa mayowe kwa furaha. Alitoka bafuni akikimbia huku akimuita mumewe. Jamaa alitokea jikoni akiuliza kuna nini kinaendelea. Alipomwambia kwamba ni mjamzito, jamaa alimnyanyua kwa furaha. Na huu ndio mwisho wa movie yetu hii. Niwe na imani kwamba umejifunza na umeburudika. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikukumbushe kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kucomment, kulike na kushare. Unayemtega sikio si mwingine bali mimi Area Shadrack Kamangila, the guy from East Africa. Bye.